Yani
Yaani Ali unashindwa yani kuna vitu unavitengeneza ambavyo kwa wenzetu na sisi ni vitu vitu tofauti. Unakumbuka Barcelona alimwadhibu Real Madrid pale pale Bernabeu gongo 5, afu watu wakaamini kwamba wenzetu jua wana kitu cha kuamini project.
Yes, gongo 5. Alikuwa Jose Mourinho alifungwa goli 5.
Jose Mourinho. Sisi hatuamini project, kitu ambacho huyu anapaswa kukitambua. Hata Robertinho amekuja nusu msimu kuna kitu akakionyesha.
Mm.
Ameanza msimu game yake alienda kupoteza kwenye ule msimu na Yanga akapoteza kwa idadi kubwa. Watu hawakufikiri mara mbili ukipoteza kwa idadi kubwa tena dhidi ya mpinzani wako. Sisi ni watu ambao tunahitaji kukuleta utupe matokeo mazuri sasa hivi.
Mimi nakwambia Nila.
Ndio kitu. Hata huyu Miguel Gamondi, unakumbuka alipoenda kupoteza dhidi ya EF?
Yes.
Mm.
Kuna kauli gani zilikuwa zinaongeleka? Unakumbuka mwalimu Nasreddine Nabi alipopoteza mechi zake za kwanza zile dhidi ya Rivers? Kuna kauli gani zilikuwa zinaongeleka?
Mm.
Nasreddine Nabi
Ishikilie kwanza hapo hapo sema.
kabadilika kwa story nyingine kwa sababu tunaufahamu uhalisia wa soka letu Tanzania. Nasreddine Nabi namkumbusha alienda unbeaten season.
Mm.
Akaja na Yanga ameanza na msimu vizuri tu, kapigwa na Al Hilal Omdurman kwenye CAF, akadrop anakuja Confederation. Confederation game ya kwanza na Club Africain Tanzania sare. Alibeba mabegi yake kipindi anaenda Tunisia.
Mm.
Kwamba bwana ikitokea huku umetoka, huku usirudi.
Ndio.
Huyo ni mwalimu ambaye alifanya vizuri tu hapa na alikuwa na records zake ndani ya Yanga.
Mm.
Lakini watu walishindwa kumvumilia yani. Ushaona ni aina ya soka letu ambao wanakwambia soka letu kivyetu vyetu, na kweli wanafanya hivyo vitu. Sio utani.
Kumbe ile safari ndio ilikuwa kama akipoteza.
Ile documentary ya Yanga silikuwa inajieleza. Ile ngoma alikuwa akipoteza anaondoka. Sasa ndo tunakuja kuangalia hapa. Fadlu Davids kakitengeneza kikosi chake vizuri. End of the season akichukua ubingwa afu akapoteza tena mechi ya pili dhidi ya Yanga.
Mm.
Stories hizi hazitokuwepo.
Sasa ubingwa atachukuaje?
Tumerudi, nisikilize.
Wakati amepoteza game ya Yanga, yani akipoteza game ya Yanga hayupo.
Yani tunachukulia, umesikia, tunachukulia kwamba Yanga kaenda kaangusha, Simba anaongoza.
Yes.
Kwenye raundi ya pili Simba kapoteza, lakini bado anabakia kuwa anaongoza ligi yeye dhidi ya Yanga akachukua ubingwa. Wewe endelea kusema umenifunga, lakini end of the season mimi nimerudisha utawala wangu kwamba mimi ndo Simba, afu mimi ndo bingwa wa nchi ujue.
Mm.
Naenda kimataifa.
Kwa hiyo anachokitaka Simba ni nini?
Swala la kukufunga tutajipanga. Na ndio maana umeona hapa Ahmed Ally anakwambiaje kwamba mashabiki wetu sasa hivi kama moyo umepoozwa hivi, kwamba wenyewe walikuwa wanaamini kabisa tumefungwa na Yanga ambaye ni mpinzani wetu.
Mm. Mm.
Tukitokea tunapoteza tena hii game, gap linazidi kuwa kubwa hili. Likiwa gap kubwa, sisi hata zile ndoto za ubingwa hazipo tena, tutakuwa sasa hivi tuna ndoto za kugombea top 2 na mtu ambaye atakuwa katika nafasi hiyo. Kwa hiyo sasa hivi Simba kiuhalisia, swala la kumfunga Yanga, sawa, umemfunga Yanga afu hujawa bingwa kwenye misimu mitano labda mfululizo.
Mm.
Kitu gani ambacho kinaenda kujengeka?
Kwa hiyo ni bora apigwe mara ya tano lakini achukue ubingwa.
Achukue ubingwa. Hicho ni kitu ambacho hata viongozi wa Simba wenyewe wanajua.
Nimesikia Nila, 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 Nila,
Makabati amenuna miaka 4 sio michache hali. Yaani hawa kulikuwa kuna timu hao wenyewe tunaona wazuri hawa sasa hivi.
Nila.
Kulikuwa kuna timu ambazo zilikuwepo hapa ujue.
Mimi nataka nikukumbushe. Mimi nataka nikukumbushe. Young Africans amemwacha akishinda Yanga kiporo chake, anakuwa amemwacha Simba alama 5.
Mm.
Najua hiyo.
Akimfunga game ya pili amemwacha alama 8.
Ndio.
Msimu uliopita Yanga wakati anakuwa bingwa alidondosha alama 10 tu katika alama 90 ambazo zinagombaniwa kwa michezo 30 ambayo anacheza. Yanga alimaliza ligi akiwa na alama 80. Kimahesabu haraka haraka akipoteza tu game ya pili ambayo hawezi kuwa bingwa.
Hawezi kuwa bingwa tena.
Yaani kwenye hiyo nadharia akipoteza.
Kwa sababu alikuwa anapoteza alama 8 na ule wa Coastal Union.
Then yes.
Yes, ndo maana yaani tunarudi pale pale.
Then baada ya hapo Nila, subiri. Then baada ya hapo unazungumza Fadlu Davids atakuwa amepoteza game 3 dhidi ya Young Africans. Amepoteza ngao ya jamii, kapoteza ligi game 2.
Mm.
Mashabiki wa Simba na viongozi hawawezi kumvumilia. Yaani mwalimu mmoja upoteze mechi 3 za dabi dhidi ya mwalimu mmoja mwenzio ni ngumu sana kwa viongozi wa hapa nyumbani Tanzania kuweza kumvumilia. Haijalishi una project una nini, watakuondoa. Na
Yaani kama akichukua muondoa kitu peke, huo ndo uhalisia.
Hata akipigwa game ya pili.
Yaani kwamba tusiweke imagination kwamba Yanga hawezi kupoteza. Kwa sababu ni mchezo wa mpira wa miguu.
Mm.
Kuna kipindi Yanga kapoteza kwa EF. Kwani nani alikuwa anaamini Yanga anapoteza dhidi ya EF?
Ila Nira tuache utani, ukiitazama Yanga ikiwa inaupiga uwanjani kila dakika inavyokwenda unaona wapinzani wanatepeta, wataweza? Yaani unajiuliza tu wataweza kumaliza 90 hawa?
Yes, ipo siku itatokea. Mbona jana JKT Tanzania licha ya kupoteza, lakini kuna kitu ambacho walikuwa wanaonyesha wanajaribu kukifanya, lakini ndio hivyo, matokeo ya kadi nyekundu yakaelekea kuharibu plani mzima ya mwalimu. Kwa hiyo ikitokea Yanga naye kaangusha alama, Fadlu Davids hata kama msimu atapigwa dabi 3 alafu akamaliza msimu FA ikaweka mgongoni, Ligi kaweka mgongoni.
Mm. Mm.
Nila.
Unaongea kitu gani? Yaani hata wewe kiongozi jiulize unaenda kumfukuza.
Tuzungumze. Nila.
Bana sawa, subiri. Mimi unajua Ahmed amezungumza vitu vingi hapo.
Yes.
Miongoni mwa kitu ambavyo amekizungumza pia ni kwamba bado wao wanaona wako katika ramani ya ubingwa. Tulijadili hili pia kwamba ni kweli nyie mnaiona Simba bado ina ile nafasi ya kuweza kuwa bingwa.
Yes, ramani ya ubingwa hatuwezi tukamtoa mapema kiasi hichi, japokuwa idadi ya pointi alizopitwa ikitokea Yanga ameshinda mchezo wake wa kiporo, kwa sababu tusiziweke tano kipindi hajashinda. Tunaweza tukasema ameshinda, tunaweka alama 5.
Hivi kiporo ni nani?
Ken Gold.
Nadhani ni Ken Gold.
Okay, Gold amecheza naye.
Ken Gold washamalizana naye.
Nani? Ile mechi yake ya kwanza ilikuwa ya mechi ya kwanza ya msimu.
Maana kiporo chenyewe tukitazame pia sio kuta
Mechi ya kwanza ya msimu
Mechi yao ya kwanza ya msimu.
kimechachacha.
sio na Fountain.
Maana mechi hapa kwenye ratiba naona kuna wameshamalizana
Kagera Sugar wamecheza nao.
Kagera mechi ya kwanza.
Asa kabla ya ule mchezo walikuwa na mchezo mwingine nyuma yake. Walikuwa kwenye michuano ile ya ligi ya mabingwa Afrika. Ngoja wakati tunazungumza tuendelee pia kukitafuta kiporo chao.
Ukitazama hizi timu za ligi kuu soka ya Tanzania bara, unafikiri timu gani inaweza ikaenda kumsimamisha Yanga? Maanake Simba tayari kishamshindwa kwenye raundi ya kwanza. Je, nani mwingine ambaye anaweza akamstopisha kwenye raundi hii ya kwanza ukiwatazama namna ambavyo wanacheza?
Timu yoyote ile itakayokuwa na plani nzuri ya kucheza na Young Africans, mimi naamini kwamba wana uwezo wa kufanya hivyo, kwa sababu leo hii kama Ken Gold ile nafasi moja ya dhahabu waliokaipata wangeitumia, stories zingeongeleka nyingine kabisa kwamba Ken Gold kafanikiwa kupata alama dhidi ya Young Africans, kwa sababu tunaona hata wa Young Africans ambao tunawasema ni bora kuliko kitu chochote, ubora wao ndio unaonekana ni mkubwa kwenye kila game, lakini kiuhalisia kwenye eneo la finishing, Yanga msimu uliopita walikuwa hawana natural striker, walikuwa wana struggle sana. Tukawa tunaona Aziz Ki ana convert nafasi nyingi zinakuwa magoli. Msimu huu sio yule Azizi ambaye tumemuona msimu uliopita. Kidogo amedrop. Ongezeko la mtu kama Clatous Chota Chama linakuja kuongeza quality kwenye eneo la attacking midfield. Lakini aina ya washambuliaji wawili ambao wamewasajili ni washambuliaji bora kabisa, lakini mpaka sasa hivi kuna ile hali fulani kama ya kupoteza kujiamini kwa Prince Mpumelelo Dube pamoja na Jean Othos Baleke, wote ambao mpaka sasa hivi kwenye ligi ya Tanzania bara tukiongelea hamna hata mmoja ambaye ameregister goal. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo hata wao pia wana mapungufu yao as a team. Kwa hiyo ni mapungufu ambayo yanaonekana na yapo. Yule ambaye atajipanga vizuri na atachanga karata zake vizuri kucheza dhidi ya Young Africans anaweza akafanikiwa kupata matokeo.
Mimi
Yani
Yaani hali unashindwa yani kuna vitu unavitengeneza ambavyo kwa wenzetu na sisi ni vitu vitu tofauti. Unakumbuka Barcelona alimwadhibu Real Madrid pale pale Bernabeu gongo 5, afu watu wakaamini kwamba wenzetu jua wana kitu cha kuamini project.
yes, gongo 5. Alikuwa Jose Mourinho alifunga goli 5.
Jose Mourinho. Sisi hatuamini project, kitu ambacho huyu anapaswa kukitambua. Hata Robertinho amekuja nusu msimu kuna kitu akakionyesha. Ameanza msimu game yake alienda kupoteza kwenye ule msimu na Yanga akapoteza kwa idadi kubwa. Watu hawakufikiri mara mbili ukipoteza kwa idadi kubwa tena dhidi ya mpinzani wako. Sisi ni watu ambao tunahitaji kukuleta utupe matokeo mazuri sasa hivi.
Mimi nakwambia Nila.
Ndio kitu. Hata huyu Miguel Gamondi, unakumbuka alipoenda kupoteza dhidi ya EF?
Yes.
Kuna kauli gani zilikuwa zinaongeleka? Unakumbuka mwalimu Nasreddine Nabi alipopoteza mechi zake za kwanza zile dhidi ya Rivers? Kuna kauli gani zilikuwa zinaongeleka? Nasreddine Nabi.
Ishikilie kwanza hapo hapo.